Tunajenga nini bia? Mimi nataka nyinyi mnielewe kitu kimoja. Msinifanye mimi mjinga. Mnakaa huko mnapanga mambo yenu, kisha mnajaribu kuja kunitia mimi kingi. Abadan, hamtaweza.
Sawa, basi nyinyi tangulieni. Mfike salama.
Sawa James, sisi tunakwenda.
Ah, sawa.
Tunakuachia huyu muangalie. Na unapita pita kule ofisini kuangalia maendeleo yake.
Hamna tatizo.
Sawa eh? Haya, mbaki salama.
Hamna tatizo. Haya,
Haya mama, safari njema.
Haya, asante.
Na huyu James umeshamtia sumu, si ndio?
Shamo, maliza kinywaji chako, nenda. Na kuanzia leo, kama kukutana mimi na wewe tukutane ofisini na sio hapa.
Yaani leo twendeni. Kwani fikiri anaendaga mbali? Anaendaga mtaa wake hapa, ukipita hivi nyumbani kwao Nyumbani kwao yani nakwambia leo.
Yaani mama tutamkuta hapo hapo.
Sasa jifanyaga yeye ndo mnani mjanja. Hey, leo atafurahi. Tabia yake ya kujani ya kwanza atakoma tabia ya kupiga piga.
Au basi tuseme umeolewa na huyo Hari mwenyewe.
Wewe.
Bahari lake wimbi, upepo mingi mikiki, wimbi halibadilishi umuhimu wa bahari. Laweza kuja kasi wimbi, kuvuruga mikakati wimbi, kuharibu yote hali. Ah, wimbi laweza kuja kasi wimbi, kuvuruga mikakati wimbi, kuharibu yote hali. Ah, wimbi, wimbi, wimbi.
We nini wewe? We nana?
Niache! Niache!
Nataka changu.
Mwache basi. Mwache. We vipi?
Nataka changu.
Sasa chako kipi wakati mimi na wewe tumemalizana kule kwa matano? Wewe unataka kipi chako kipi yani? Hebu niachie mwanangu bwana. Mama. Wewe njoo chukua hela yako. Wewe njoo mwache. Mshushe. Mshushe nikupe hela. Wewe una mimi sina hela kwa.
Nipe changu.
Hii hapa hela, mshushe. Mshushe nishushe mwanangu. Wewe utanipa hela yangu. Utanipa hela yangu, ndio umeyataka, utanilipa hela yangu.
Umempa shilingi ngapi?
Usiniulize swali nimempa shilingi ngapi, utanilipa hela yangu nimekwambia nana. Umeelewa eh?
Jambo mama. Sio yenyewe. Umeenjoy wenyewe. Haya mama, basi baadaye.
Hello.
Oh. Karibu. Haya na upya haraka wewe.
Kwa nini?
Nilikuwa naongea na baba na mama wakakuulizia.
Oh, really? Okay.
Nimesalimia.
Zimefika. Nimekuletea chakula.
Oh, asante.
Poleni.
Uko na miadi nayo?
Hapana.
Na uhakika?
Kweli unaweza ukamwita ukamuuliza tu, hamna shida.
Okay.
Nimekaa ofisini kwangu pale nikajifikiria, nikaona hapana, nije tuongee.
Tunaongea nini? Tunaongea kuhusu nini Bia?
Shamu, unajua hasira ni hasara eh?
Wewe umekuja hapa kutaka tuongee. Tunaongea nini? Ya hasira na hasara inatokea wapi? Potezea muda.
Nimekuja kuzungumza kuhusu umoja wetu.
Unajua Bia, wewe ni mjinga sana. Na unaniona mimi sijui nafanya nini. Hivi ni mara ngapi mimi na wewe tumewahi kupishana maneno? Umeona mimi nikaondoka bila kupatana na wewe? Ama mimi nikaondoka kwenda huko nje kueleza watu ujinga ili wewe uonekane wewe mbaya?
Ndio maana nakwambia Shamu, hasira hasara. Mimi nilikuwa nataka kuzungumza, kabla sijazungumza mwenzangu unanikatisha.
Sikiliza Bia, tengeneza ulipokosea. Ila mimi na wewe hatutakaa chini sisi wawili tukazungumza chochote unless otherwise unieleze kila kilichojiri na ni nini ulimwambia James. Naomba unipishe hapo ofisini kwangu.
Mambo vipi sasa?
Poa.
Samahani, tunaweza tukaongea kidogo?
Sawa.
Sorry, lakini najua tujawahi kupata muda mimi na wewe tukakaa tukaongea.
Yeah, hamna shida.
Mambo machache kidogo nataka nikuulize. Hivi hapo ofisini Suzi ndo amekuita au?
Hapana.
Oh. Kwa hiyo umekuja tu mwenyewe.
Nimeagizwa hapa mimi.
Na nani?
Na mzee. Kuna kazi kidogo hapa inabidi nije kuifanya. Kwa hiyo ameniita mimi kwa ajili ya kuja kutia nguvu. Kuna tatizo?
Samahani kwa kukuuliza, lakini ni kwa vile tu mimi na wivu sana.
Okay, wewe utakusikia off. Vipi kuhusu mpenzi wako Tiara?
Tupo tunajiandaa na ndoa.
Unakaribishwa pia.
Hongera sana.
Asante.
Hongera. Kiukweli mimi nitakuja kwa ajili ya heshima yako tu. Lakini kwa mimi binafsi sina kumbukumbu nzuri kabisa na mambo ya harusi.
Oh, kwa nini?
Nilikuwa na mpenzi wangu. Kiukweli tulipendana sana yani. Na tukaandaa kabisa mipangilio ya harusi, kila kitu, hall, nini, kila kitu, MC, kila kitu. Lakini mwisho wa siku hakutokea kanisani.
Oh, very sorry.
It's okay. Nimeshasahau sasa hivi na ndio maana nimesha move on na maisha yangu ya niko na adjustment sasa.
Okay. Sawa, mimi ni hayo tu ndugu yangu.
Hamna shida brother, yani wewe ondoa hofu kabisa.
Mama. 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 Mama.
Eh? Be.
Mbona kama haupo sawa?
Kwa kweli sipo sawa.
Na sio leo tu, yani hichi kipindi naona kama haupo sawa.
Ya, kama wiki hivi kwa kweli siko sawa, lakini hamna shida. Niambie tu.
Au kwa sababu labda Jasmine alikuletea mtu ambaye hukumtaka.
Hapana, ni vitu tu. Usijali lakini.
Yaani mpaka unanitia wasiwasi mama. Yaani naona kabisa kwamba kama umekuwa kwenye hali hii kweli harusi yangu itafanyika.
Wala usijali, harusi itafanyika. Tena nikwambie, maandalizi yote yako tayari, yameshakamilika na in 2 weeks time harusi yako itakuwa tayari.
Nitashukuru sana mama. Sasa mama, mimi nilikuwa naomba nikuombe.
Yeah.
Nilikuwa naomba kwa sababu harusi yangu ya kwanza iliingia na mikosi, matatizo yakawa mengi.
Yeah.
Sasa naona labda hii harusi sasa hivi nisifanye harusi kubwa, nifanye tu harusi ndogo yenye watu wachache, yani tu kama ile private wedding tu basi mama. Yani nakuomba sana.
Ni wazo zuri na itabidi sasa nibadilishe maandalizi nilivyofanya, lakini kwa sababu ni harusi yako na wewe mwenyewe umependa hivyo, hamna shida, tutakamilisha hivyo.
Nitashukuru sana mama kufanya hivyo kwa sababu mimi yani furaha yangu kubwa nivae tu shela nifunge ndoa na James basi. Lakini hivyo vingine mama ni vya ziada tu.
Hamna shida, na ninawaombea harusi yenu itakuwa kubwa na nzuri na mtaishi daima milele.
Asante mama.
Hali. Mambo.
Safi, niambie.
Poa za siku.
Fresh tu.
Vipi, umekutana na James?
Ndio.
Hajakuletea shida?
Hamna tena, tumeongea vizuri kweli na amenialika kwenye harusi yake.
Maana mimi aliniuliza nikamwambia kwamba sijakuita, lakini hakuniamini.
Basi itakuwa ameamini maneno yangu.
By the way, kwa nini uko hapa?
Mzee aliniagiza nije hapa. Kuna email inabidi nishughulikie mpaka kesho asubuhi iwe imekamilika.
Okay. Kwa nini amekwambia harusi yake ni lini?
Baada ya wiki mbili. Suzy, nafikiri nimeshawahi kukwambia kuhusiana na stori yangu. Kwa hiyo mimi nataka na wewe uweze kuvaa viatu vyangu, kwa sababu furaha ya maisha yako inatokana na wewe mwenyewe. Na siku zote mapenzi ni kama mche. Ukikatika, unapanda mwingine, unamwagilia maji, mbolea, basi unachipua tena.
Unawezaje kuyashinda yote?
Niambie.
Safi vipi?
Poa. Nasikia umekinukisha leo mtaani huko. Mtaa umekuwakia vibaya mno.
Hebu niekee dagaa.
Jamani, si nimekuuliza kwani hujasikia au?
Nimekwambia niekee dagaa. Kusikia kutanisaidia nini wewe? Hebu acha umbea, fanya zako biashara bana. Wewe vipi wewe?
Asa kuliwa mtama huko mtaani jamani, ndo unakuja kuniletea mimi hasira.
Waambie nao wakwambie kilichowakuta. Sio wanakaa tu kuongelea mambo ya watu.
Kimewakuta nini ndugu yangu?
Oya, niekee dagaa.
Ah. Kumbe ndo maana mimi sijawaona mtaani eh?
Hebu niekee dagaa mimi nisepe.
Leo nimekuongeza kidogo japokuwa una hasira.
Waambie waje wakuelezee nao kilichowakuta huko. Sio wanakaa tu kuongelea mambo ya watu.
Mtama tu. Ah.
Si kwamba eti nimeyashinda kihivyo, sema niliamua tu kupotezea.
Unajua hali bora yako wewe, kwako alikufa. Sasa mimi James namuona karibia kila siku, na muda mwingine tunakutana kabisa kimwili. Tena kama kipindi hiki ambacho wazazi wetu wamesafiri, kila siku siku lazima aje nyumbani. Ikifika saa 4 anaondoka, na asubuhi tena lazima aje.
Mimi binafsi ninachoamini ni kwamba mpenzi wangu hakufa, kwa sababu nina ushahidi.
Ushahidi gani?
Unajua wale wote ambao walishiriki katika ile harusi, sijui wapambaji, sijui kila mtu aliyehusika katika ile harusi alilipwa. Alafu ukienda nyumbani kwao wameweka ulinzi mkubwa sana, maaskari kibao, na hata ukifuata ukimuuliza askari pale hakupi majibu yanayoeleweka. Wazazi wake simu hazipatikani. Sasa unafikiri inamaanisha nini?
Unajua story yako ni kama movie eh? Sasa wewe unataka kumuoa Jasmine. Sasa itakuwaje na mwingine akirudi?
Time will tell.
Vipi? Yaani nimetoka kuchukua unga, narudi nyumbani nakuta kile kimeseji cha Nana kakieka, mlango uko wazi kama kawaida yake, barua nimeikuta. Naingia ndani hakuna hata nguo yake hata moja. Nana hayupo.
Sasa wewe kinachokuchanganya hapo ni nini? Wewe atakuwa ameenda kwa mwanaume, wewe nenda rudi nyumbani kalale umsubiri atarudi.
Unaona hii ndio mambo yako eh? Unaona eh?
Ndio hivyo.
Wewe unaonekana umpendi mwanangu eh?
Nampenda sana, sema Nana ameshazoea. Si kuna kipindi alipotea na akarudi mama na. Eh? Sasa kwa nini sasa hivi uchanganyikiwe? Atarudi.
Sawa, hamna shida. Poa.
Huyu mama bwana. Sasa mtoto mtu mzima.
Shamo ana haki ya kukasirika, lakini pia ana haki ya kufanya alichotaka kufanya. Nafaa pia niwe makini sana na James, maana spidi alionayo sasa hivi simuelewi, licha ya kuwa bado namuona anaegemea upande wangu. Maana mipango yangu kwa Tiara bado iko pale pale ya kumuua baada ya ndoa, kwani kila kitu kitakuwa chini ya James.
Nisamehe sana mzee.
Unakumbuka kauli ulizoniambia Hari?
Ndio.
Zimegeukaje haraka sana? Au kuna kitu nayo unahitaji kutoka kwetu? Unajua sikuelewi kabisa.
Dad, kwa kuwa tumeshakuwa sawa, hilo ndo la muhimu.
Jasmine, you need to be very careful.
Shusha mkono. Shusha. Wewe Mr. Rando.
Mimi ndio.
Okay, sijakosea. Una kumbukumbu yoyote na chochote kuhusu kuna mtu uliomfanyia ubaya?
Mimi sina kumbukumbu ya kukosana na mtu yoyote.
Okay, sawa sawa. Nimetumwa kwako kuonya na nimepewa maagizo.
Matano. Matano, usinichanganye. Kipindi kile Nana nimemtafuta kote, nimemkuta hapa kwako. Nana yuko ndani tu umekaa naye. Leo unasemaje hayupo nani mwanamume wake? Sasa mimi naenda kuchukua Rabi polisi.
Sawa, nenda afu mimi utanikuta hapa hapa ni.
Unaona unavyojibu kijeuri eh? Si unaona eh? Yaani una uchungu hata chembe. No, nenda.
Nakuja mama, niko tayari.
Wimbi kuharibu yote hali. Ah, wimbi laweza kuja kasi, wimbi kuvuruga mikakati, wimbi kuharibu yote hali. Ah, wimbi, wimbi, halichagui lije lini na wala litakuja vipi, lenyewe ni kuathiri na kuondoa amani. Unadhulumiwa mapenzi, unawekwa kwenye kitanzi kwa faida zao binafsi na umma inakera. Halichagui lije lini na wala litakuja vipi, lenyewe ni kuathiri na kuondoa